Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nimekutumia tena, tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena kumekucha, salama salimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi yetu sisi ni kusogezea habari zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni tarehe 13, zilikuwa zimebaki siku 18 tuweze kumaliza mwaka 2021. Inshallah katika Mwenyezi Mungu akibariki tutamaliza salama salimini, na tutaanza tena mwaka mpya 2022 tukiwa wazima na wenye afya. Mungu ndo mweza wa yote. Kwa hiyo bana, siku 18 zilizobakia ni chache of course, lakini ni nyingi sana pia kwa sababu mauti yanakuta watu ndani ya siku moja, masaa, dakika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku 18 ni nyingi sana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu tuweze kufika salama salimini. Tupo na Simba pamoja na Nandy, tupo na Nandy pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana bana wameweza kuibua kidedea kwenye tuzo za Afrima. Nikimzungumzia Nandy pamoja na Diamond Platnumz kutokea Tanzania. Wasanii wetu hawa wameibuka kindakindaki kwenye tuzo za Afrima usiku wa jana na kuibuka washindi. Lakini ni washindi katika engo ipi? Basi tuende pamoja na mimi mwanafamilia 2gether Online. Nandy pamoja na Diamond Platnumz wameweza kushinda tuzo ya Afrima katika vipengele vya msanii bora kutoka East Africa. Diamond ameshinda kwa upande wa kiume, lakini Nandy pia akashinda kwa upande wa kike. Mara nyingi hizi tuzo wanakuwaga ni washindi. Akishinda Nandy pia Diamond jua atakuwa ameshinda. Hivyo ndio inakuwaga mara nyingi nyingi sana. Diamond ameshinda tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki na Nandy pia ameshinda tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Lakini Diamond pia kupitia video ambao au ngoma aliyoshirikisha pamoja na Mr Flavour imeweza kushinda pia kwa video bora ya mwaka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Diamond kama ni tuzo basi anapokea tuzo mbili za Afrima. Lakini pia msanii bora wa mwaka ameweza kushinda Wizkid. Naona sasa hivi ameamua kuwakimbiza yani kila engo, mpaka watu wanasema kwamba Wizkid kwa hatua aliyofikia sasa hivi hata kigombea urais kwa mwaka huu, maana kila kitu kwake anashinda tu, anashinda anashinda anashinda. Kwa hiyo hata kigombea urais huenda atashinda. Wasema Diamond ameshinda tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki kwenye tuzo za Afrima African Music Magazine Awards zilizotolewa usiku wa jana nchini Marekani. Amewabwaga kina Alikiba, Harmonize, Eddy Kenzo, Otile Brown, Meddy, The Benny na Khaligraph Jones. Hao ndio watu ambao walikuwa kwenye kategori moja. Alikuwepo Alikiba, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Eddy Kenzo kutoka Uganda. Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na watu watatu. Alikuwepo pia Otile Brown, Meddy, The Ben pamoja na Khaligraph Jones. Ameweza kuwashinda na kaibuka mshindi wa tuzo hiyo. Diamond Platnumz msanii bora wa kiume kutoka East Africa. So kwamba kumbe Afrika Mashariki tu nikajua ni Afrika, ila hongera sana kwake. Anasema Afrima huwa ni tuzo za michongo, hazina maana. Kama hizo ndo level zake, tuzo za michongo hizo. Anasema hata ashtui siku hizi jamani, tuzo zenyewe hizo ni za michongo sana. Sasa michongo umejuaje ndugu yangu? Wivu tu mdogo mdogo, jamaa kashinda. Basi kwamba hivi hizi Afrima ni zipi? Zile zilizofanyika hadi Zuchu ka perform ni zipi? Nashindwa kutofautisha. Afrima iliyofanyika kule Nigeria juzi kati na Zuchu akaenda kushiriki ni zipi na hizi hapa ni zipi? Wasa kwamba huyo akaja akamwambia kwamba hivi ile aliperform Zuchu ni ya Nigeria ila hii ni ya Marekani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni upande wa Nigeria ndo alishinda Eddy Kenzo. Wasa kwamba hizi zilizopo Marekani ni Afrima, Africa Music Magazine Awards, na zile ni Nigeria Afrima. Kwa hiyo utofauti wake ni huo. Zote ni Afrima lakini zingine zinaandaliwa na watu wa Nigeria lakini hizi zinaandaliwa na watu wa Marekani. Wasa kwamba Nandy naye kachukua pia, Nandy pia naye kachukua. Nandy kachukua na alikuwa ameweza kuwabwaga kina Zuchu, Nandy, Tanasha, Nadia, Tanasha, Sheba pamoja na Vinka, vile vile Butera Knowless. Hao ndo walikuwa wanashiriki kwenye kipengele cha msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki. Zuchu, Tanasha, Nadia Mukami, Sheebah Karungi pamoja na Vinka Butera Knowless. Hao ndo walikuwa wanashiriki, lakini mshindi ni Nandy, ameweza kushinda tuzo hiyo na kuwa msanii bora wa kike na kutoka Afrika Mashariki. Si mara ya kwanza kwake tuzo, amechukua sana, amechukua sana. Masikwambadi Zuchu hajatizama show ya Malindi, Hawajatazama show ya Malindi.
Wanasema kwamba anastahili sana dada, siku zote huwa hii tuzo anashinda, yuko vizuri sana, hongera kwake. So kwa hiyo Nandy ni mwanaume. Wanasema kwamba siongeleni sana kwao, lakini mimi nashindwa kuelewa mbona wanasema kwamba Afrima zimetoka zile za Nigeria. Zile zilikuwa ni Afrima ambazo zinatolewa na Nigeria, lakini hizi Afrima zinaandaliwa na watu wa Marekani. Umeona? Kwa hiyo ndo tofauti wa hizo tuzo. Ni African Music Magazine Awards zilizotolewa ambazo ziliweza kutolewa siku ya jana huko USA. Wanasema kwamba she deserve this, jamani, anastahili kupata hiki kitu, huyu mwanamke anapambana sana. Hongera sana kwako Diamond pamoja na Nandy, umetuwakilisha vizuri taifa letu. Lakini hizo tuzo za Afrika Mashariki sio mbaya, wanazidi kuongeza matuzo, maana kila kukicha wanatajwa tu hawa hawa. Wanasema kwamba Zuchu, usikate tamaa, na wewe one day utakuja upate tu, usijali kabisa. Wanasema kwamba Sheebah Karungi ndio nani jamani tena. Wanasema channel gani inaonyeshwa? Wanasema kwamba Aki Zuchu anajituma lakini bado kumfikia Nandy, ila next time naamini kabisa Zuchu naye atachukua tuzo hii, hata sio na wasiwasi. Wanasema kwamba alikuwa lazima ashinde bana. Wanasema kwamba anastahili, anaimba na anajituma sana. Zuchu anaimba mashairi tu ya kaswida, Nandy ni kisu. Wanasema kwamba so amembwaga, anastahili amewabwaga na anastahili kwa sasa. Nandy ndio msanii bora wa kike East Africa, apingwi na akafanya makubwa. Hongera sana kwake. Mtu kama Zuchu anakuja speed kali ambayo hadi ikifika mwakani tuzo itakuwa ngumu kuchagua. Mwingine Nadia anajitahidi sana. Mimi naamini kabisa next year kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini all in all tunasema kwamba hongereni sana kwenu, na Mungu aendelee kuwaweka mpate zaidi ya hicho. Nasema hongera sana Nandy pamoja na Simba. Nasema kwamba wawakilishi wetu kutoka Tanzania ni hawa tu, wengine sio naimbaga nini. Njomba Chumali simuonagi kabisa kwenye tuzo kama hizi. Wanasema kwamba kumbe ni Afrika Mashariki tu jamani. Wanasema asanteni sana, lakini wanasema kwamba hapo zimeshindana hela na sio uwezo wa kuimba. Yaani Mondi katoa pesa jamani. Kwani Makonde naye ni msanii? Wanasema kwamba ongeza sauti jamani, mimi sijaelewa, sijasikia. Wanasema kwamba sasa angepata yule mtu mfupi kama Tangawizi, tungekoma. Ila hongera sana kwako Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, sorry, pamoja na Nandy kwa tuzo hizo. Wanasema kwamba kumbe watu alioshindana nao ni hao, basi ana haki yake, maana kina anashindana na kina Alikiba, Harmonize, Eddy Kenzo, Otile Brown, Meddy, The Ben, Khaligraph Jones. Lazima Diamond ashinde, maana wote kawazidi kila kitu, ndio maana akashinda tuzo hiyo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sasa, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe.